Tunaambiwa kuna annajasati mughalladha wa mukhaffafa, kuna najisi ambazo ni nzito na nyepesi. Katika najisi nzito ni mbwa na nguruwe na kinachozaliwa kati ya vitu hivyo vyote vinakuwa katika najisi mughalladha, najisi nzito. Swali langu, sheria inasema tukiondoa najisi hiyo ya mbwa au ya nguruwe inatakiwa usafishe mara saba. Katika hizo mara saba mojawapo ni usafishe kwa udongo. Nataka nijue hapa kisayansi imekaaje, kwa nini udongo? Na sisi tumeumbwa kwa udongo. Je, aina hiyo ya udongo iliyotajwa ndio hiyo ya sulala au ni aina gani ya udongo ya kuondoshea hiyo najisi? Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Uislamu kila siku, Qur'ani kila siku, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku, watakuwa wako juu, vitu hivi vitakuwa juu, hakuna kitakachokuja kukaa juu yake. Mbwa na nguruwe ndio wanyama wanaoongoza kuwa na idadi kubwa ya bakteria, tena wa hatari kabisa. Na kuna baadhi ya bakteria wanaopatikana kwa mbwa na nguruwe wanakuwa na tabia ya kujibadilisha, yani kutoka katika mazingira fulani. Kwa mfano, wakiingia kwenye moto, kama vile nyama hii itachomwa au itapikwa, basi bakteria wengine wa mbwa na nguruwe wanajibadilisha, wanajitengenezea sites, yani kuweza kuishi katika mazingira yale ya moto, wanakuwa hawafi. Sindano moja ilikuwa tunachoma watu karibu 10, alafu inachemshwa, ikaja ikaonekana kwamba kuna bakteria hawafi, kwa sababu katika yale maji hata kama akiwa yamechemka kufikia centigrade 100, kuna bakteria wengine mule wanajibadilisha wakaweza kuishi katika mazingira yale ya joto. Mdudu kama mende katika makaro, lile joto ni kubwa sana, na unaweza ukatengeneza umeme ukawasha hiyo balbu ikawaka, lakini mende hafi. Anatengeneza dawa anajipaka, ambayo itakayomfanya yeye aweze kuishi katika mazingira yale ya joto. Sasa mbwa na nguruwe hali kadhalika ni hivyo hivyo. Wanasayansi wamelifanyia utafiti jambo hili. Kwa nini Uislamu umeharamisha kwamba watu wasile nguruwe? Wamelifanyia utafiti. Wanasayansi wamekuja kufanya tafiti kwamba kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba wanyama hawa wawili ule uteute wao wa puani, wa mdomoni, kwamba ukiingia katika mahali kama vile pa kuswalia, hata pasiwe pa kuswalia, pengine katika nyumba hivi barazani, au katika nguo, mahali pa kusalia, katika mwili, kwamba patwaharishwe kwa majosho yale 7 au 8, lakini mojawapo liwe kwa mchanga. Kwa nini mchanga? Wamekuja kukuta katika mchanga kuna madini ya al na madini ya fa. Madini haya ya al yakiingia katika wale bakteria yanawakatakata, wanakuwa na vidonda.
Wakishakuwa na vidonda, yale madini ya faa yakiingia wanakufa. Sanitizer zote zinazotengenezwa sasa hivi wanaweka madini ya al na faa, bimaana wanaweka mchanga, kama alivyofundisha kijana wa Kiarabu Muhammadi ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Sasa hii inakuwa ni biology, lakini inakuwa ni somo la bakteria. Angalia Qurani ilivyo, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linakuwa ni tawi la biology linaloshughulikia habari ya bakteria. Qurani zile fani za kiilmu zimezitaja, Mtume zile fani za kiilmu amezitaja na matawi yake. Moja katika matawi ya biology ni somo linaloitwa bacteriology. Sasa ndio yule daktari yule akienda mgonjwa akimwambia naumwa hivi naumwa hivi, anamwambia nenda maabara. Yule kule ndiye atapima damu yake, atapima haja yake ndogo kubwa na vipimo vingine, alafu atampelekea daktari, nimeona hivi nimeona hivi. Jambo hili tayari ni somo linalosomeshwa katika Uislamu. Kwa hiyo sasa hivi sanitizer zote za sasa wanaweka madini ya al na madini ya fa ambao ni mchanga huo. Wamerudi pale pale katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.